Ujumbe wa leo unasema usikate tamaa wala kuvunjika moyo. Usikate tamaa wala kuvunjika moyo. Tukumbuke sisi ni wa thamani sana mbele za Mungu. Alituumba kwa mfano wake tuishi maisha yenye kumtumikia yeye, kumjua yeye na kumpenda yeye. Nitaanza na Isaya 40:28. Neno la Mungu linasema, je, sorry. Neno la Mungu linasema, je, wewe kujua hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu muumba mbingu na nchi na vyote viujazavyo ulimwengu, anasema yeye hazimii wala hachoki. Tukumbuke sisi ni wa thamani sana machoni pa Bwana. Kama Mungu alituumba kwa mfano wake na bado tulikombolewa kwa damu ya thamani, damu inayonena mema kwa ajili yetu, damu inayonena mema kwa ajili ya maisha yetu. Tukumbuke kwamba sisi ni wa thamani. Mwambie jirani yako, wewe ni wa thamani. Ni pendo la ajabu Mungu kutuita sisi watoto wake, lakini leo tunaitwa wana wa Mungu. Kwa maana hiyo ni wana wa Mungu, sisi ni wana wa ufalme. Tunashiriki yale yote katika ufalme, tunaishi katika ufalme. Tukumbuke sisi ni wa thamani. Jinsi tunavyojiona leo tulivyo, sivyo Mungu anavyotuona. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa wala usivunjike moyo. Ndio ujumbe unasimama hapo. Kama Mungu wetu hazimii wala hachoki, swali ambalo tunajiuliza, moja, tumeumbwa kwa mfano wake na bado kuna mamlaka tuliyopewa, lakini hatuijui ile mamlaka iliyoko ndani yetu na hatuitumii ile mamlaka iliyoko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui ile nguvu, ile mamlaka inayotenda kazi ndani yetu, hatufahamu. Kwa sababu gani? Moja, inatakiwa tumkaribie Mungu. Maisha yetu yawe ni maisha yenye kupendeza kila siku iitwapo leo. Kuishi maisha yenye kupendeza, kwa sababu sio rahisi kupata mafunuo ya kimungu na kufunuliwa ile hekima ya kimungu kama hauko karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na njia pekee ya kumkaribia Mungu huyo ambaye tunaweza tukawa tunamsema, lakini kuna siri iliyokuwa imefichika kabla misingi ya ulimwengu kuumbwa, ambayo siri hiyo ni Kristo Yesu. Ndio maana Yesu anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima, yoyote haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kukata tamaa? Tunaangalia maisha yetu ya kila siku tunayoyaishi yamegubikwa na mambo mengi ambayo kwa akili ya kibinadamu ni ngumu sana kuyaweza kuyatatua. Tunaweza tukashangaa sana kuona kuna watu Wanajinyonga, wanakunywa sumu, wanafanya hivi, wanafanya. Tukumbuke kwamba sisi leo ambao tuko hapa hatuko kwa hasara, tuko kwa thamani. Hatuko kwa hasara. Haijalishi unapitia mapito mangapi, haijalishi uko kwenye nini, haijalishi fulani anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi. Lakini swala kubwa la kwetu sisi ni kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, huku tukimtwika yeye fadhaa zetu, kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yetu. Majibu ya kwetu hayako kwa sababu sisi ni maprofesa au ni madokta au tunajua sana. Hapana, majibu ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana tunafikia sehemu ni kwamba Mungu hakupi unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Anakupa unachostahili. Piga kelele kwa Yesu. Tuliomba mangapi ambao nafikiri hatukufanikiwa, kwa sababu tuliyaomba kwa matakwa yetu, tuyatumie kwa tamaa zetu za kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tuliomba kwa ajili ya matakwa yetu sisi, yani kwa ajili ya kujifurahisha sisi, lakini hatujui kwamba je, yale tunayoyaomba Mungu anajibu kwa wakati na hatuwezi kumlazimisha. Ni kwamba mapenzi yake yatimizwe, sio mapenzi yetu yatimizwe, bali mapenzi yake yafanye nini? Yatimizwe. Tunajifunza mfano mkubwa kwa Yesu. Kama maandiko yanasema, iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo. Je, hiyo nia iliyokuwemo ndani ya Kristo ndio nia inayofanya kazi ndani yetu? Kwa nini tunakata tamaa? Kwa nini tunakata tamaa? Kuna fakta, kuna vitu vinavyoweza kusababisha kukata tamaa. Moja, hata hofu. Kuwa na hofu. Kuwa na hofu ni moja ya silaha ya adui, kukutengenezea hofu, kuto kujiamini kwa kile ambacho unakwenda kukifanya. Kuna vitu ambavyo tayari Mungu alishatupa, ameweka ndani yetu, lakini anachofanya mwovu ni kuhakikisha kwamba kutengeneza hofu, usiamini ile nguvu ipo na inatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kukata tamaa? Yesu anasema duniani kuna dhiki nyingi, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ingawa kuna dhiki nyingi, jipeni moyo. Hatuwezi kuachiwa jaribu ambalo likatuzidi sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jaribu ambalo litaachiwa kwamba litatuzidi sisi. Tutapewa mlango mwingine wa kufanya nini? Wa kutokea. Tujifunze kwa mashujaa wetu wa imani waliopita, Danieli, Shadrach, Abednego na Meshaki. Tujifunze kwa Danieli. Jaribu lilitokea, lakini Mungu alichofanya hakuzuia aingie kwenye jaribu, lakini jaribu halikuwashinda. Bwana Yesu asifiwe. Tunapitia mambo mangapi? Tunaona nini mbele yetu? Ni nini kinachotengeneza hofu au kututisha tusifikie hatima yetu? Bwana Yesu asifiwe. Iko nguvu kubwa inayotenda kazi ambayo sisi hatuioni kwa macho, kwa sababu sehemu kubwa ya maisha ya mwanadamu tumezoea kuishi kwa kuona, kupapasa, mpaka nione ndio niamini. Lakini tukumbuke kwamba maisha yetu yanategemea na nini tunachokikiri, nini tunachokitamka. Leo yetu ndio inaiandaa kesho yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukitamka laana, tukijitamkia laana, tutatembea katika laana. Tukitamka baraka, tutatembea katika baraka. Hakika Mungu ni mwema na ni wa ajabu. Tuzidi kunyenyekea chini yake, tuzidi kumwomba yeye, kwa sababu ndipo asili ya mema yote. Kumcha Bwana ni chanzo cha yote na ni chanzo cha hekima. Hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kutuongoza kama hatutoongozwa na hekima ya Mungu. Tunakuja kila siku kuabudu, tunasifu, tunaimba, tunaomba, lakini je, tumeshafikia level ya kuwa na tunda la Roho? Bwana Yesu asifiwe. Ni swala la kujiuliza.
Kwa sababu kile tunachokiishi kila siku tuna practice, kwa Kiswahili tuseme kinarudi kuwa katika matendo. Ni jambo lisiloonekana lakini linarudi kuwa halisi katika kuonekana. Kwa nini kukata tamaa? Kwa nini kuvunjika moyo? Tunaangalia, tulikuwa na wenzetu wengi sana ambao tulianza nao kuabudu mahali hapa, lakini nafikiri ni kosa ambalo nafikiri yoyote anaweza kulifanya. Tunafikia sehemu tunajiamini, labda tumeyakalili sana maandiko, lakini tukumbuke kwamba unaweza ukakalili maandiko lakini Mungu hayumo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuja mwovu kwa ajili ya kukushambulia, anashambulia tu kwa upande wowote, anaweza akakupiga hofu, akaondoa kile ambacho, kwa sababu una hofu huamini, ni kuwa na wasiwasi, kwa sababu hofu ni kutokuwa na hakika na kile unachokiamini. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa uliambiwa ukaamini, lakini baadaye kuna ka message kanakuja kwamba hivi inawezekana, hivi inawezekana ukapata huu msaada kweli? Mbona fulani alikufa? Bwana Yesu asifiwe. Hofu inakuja na kutengenezea kwamba kuomba, mbona hata fulani aliomba sana, lakini alipoishia familia yake iliisha. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke neno la Mungu, tukienda hata Efeso 6 nafikiri 10, 11, tuanze 10, nasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya nini? Falme, mamlaka, wakuu wa giza. Lakini tukumbuke tumeyakalili sana maandiko hayo, tumekalili sana. Lakini je, yanatenda kazi kila siku za maisha yetu? Tukisoma hata nafikiri Wakorinto wa pili, kuna neno la Mungu linalofanana na Efeso, Waefeso 6:11. Nataka kulikompea. Wakorinto wa pili 3:10. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa pili 10:3. Nilikuwa nataka kugusa kwenye hofu na kwenda, kwa nini usikate tamaa? Kwa nini tunakata tamaa? Kwa nini kuvunjika moyo? Vita hii tunayoipigana tunaielewa. Kule anasema vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzipinga hila. Kuzipinga hila. Hatupambani na shetani kwa ajili tuna silaha, tuna bunduki, tuna kwamba tuna nguvu sana. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzipinga hila za shetani. Nikisoma Wakorinto wa pili 10 inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Tunaangusha nini? Namba 5 anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunavaa silaha zote za Mungu ili tupate kupinga hila za shetani. Waefeso 6 inaongea. Tukija Wakorinto wa pili 10:5 anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kitu gani kinachojiingiza na kujiinua kwenye elimu ya Mungu?
Ni sauti gani tunayoisikia? Ni sauti ya Mungu? Sauti ya Mungu ni ya upole. Sauti ya upande wa pili wa giza itakuja ni kama ni sauti, lakini lazima itengeneze na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tukate tamaa? Kwa nini tukate tamaa? Ni swala la kujiuliza. Kwa sababu tuliye naye ni mkuu kuliko walio naye. Kwa sababu tukienda Warumi 8:15, Warumi 8:15 inatuambia kwa kuwa, hapo nilitaka nijenge na msingi wa neno wa somo. Warumi 8:15, usikate tamaa wala usivunjike moyo. Don't give up on yourself. Warumi 15 inasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto wa Mungu, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithiwa pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hofu inatoka wapi? Kwa nini tunakata tamaa? Kama Roho anayetenda kazi ndani yetu sio roho wa hofu. Kama Roho anayetenda kazi ndani yetu ni Roho wa Mungu, kwa nini tuowe na hofu? Kwa nini tukate tamaa? Kwa nini tusiliamini neno la Mungu? Kwa sababu neno la Mungu ni roho tena ni uzima. Sisi tunachotakiwa ni kusimama kwenye kuamini tu. Mungu wetu ni Mungu anayetunza maagano. The covenant keeping God. Ni Mungu anayetunza maagano. Ni Mungu asiyebadilika, ambaye alisema ataweka agano na sisi ambalo halitoandikwa katika vibao, bali litaandikwa ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Habadiliki, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Neno linasema kama tumepewa roho ya, anasema kama kwa kuwa hamkumpokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Baba, yaani Baba. Sisi ni watoto wa Mungu. Sisi ni wana wa ufalme. Yesu anasema ufalme wa Mungu hauji kwa kuuliza uliza au kuutafuta. Anatuambia kwamba ufalme wa Mungu umo ndani yetu. Swali la kujiuliza, kama ufalme wa Mungu umo ndani yetu, hiyo nguvu nyingine inayotenda kazi ndani yetu ni ipi? Kwa sababu kama ni nguvu ilitakiwa ituendelee kutusukuma katika ufalme wa Mungu, tuwaze yaliyo yanayomhusu Mungu, tuyafanye yale yaliyo mema kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatukupokea roho ya hofu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza hata leo, kwa sababu leo kwa kazi hii tunayoifanya leo, kuwepo hapa bila Roho Mtakatifu ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Ijapo tutafanya yoyote yale, anasema hata kuhamisha milima na nini, anasema pasipokuwa na upendo mimi si kitu. Lakini siamini huwezi ukasukumwa kuwa na upendo bila kuwekwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu lazima kufikia kiwango kile cha tunda la Roho. Je, tunda la Roho limo ndani yetu? Tunaongozwa na nini? Dhamira iliyoko ndani ni ipi inayotuongoza? Tunaongozwa tuonekane kwa sababu ya muonekano wa nje? Tunaonekana ili tusifiwe kwamba sisi tunayajua sana maneno ya Mungu au tumeyakariri sana maandiko? Tunaongozwa na nini? Tusije tukawa kama Masadukayo na Mafarisayo Walioshika sana sheria, waliishi sana sheria, lakini Mungu hakuwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Tuzidi kumwomba sana Mungu azidi kutufunulia siri iliyokuwa imefichwa tangu misingi ya ulimwengu kuumbwa, yaani Kristo Yesu, ambaye anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, na mimi na Baba nitafanya makao ndani yenu. Yesu anasema tena, anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, ili mwende mkazae matunda. Moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtihani hapa. Moja, kuzaa matunda. Mbili, matunda yetu yadumu. Namba tatu, anasema ili lolote tutakalomwomba Baba atupe au atupatie, lolote tutakalomwomba Baba. Lakini kwa nini? Ingawa tunasema tunaishi kwa neema, tuzae matunda, tuyatunze matunda ambayo yale matunda yakae yadumu, halafu ndio tuombe ili Baba afanye nini? Atupatie. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Mungu linasema hivyo. Kwa nini kukata tamaa? Kwa nini kuvunjika moyo? Anasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ingawa kuna dhiki nyingi. Kila mtu, kila mmoja anapitia changamoto, na changamoto zinakwenda zinatofautiana, lakini zisifikie sehemu changamoto hizo ikawa zinatutoa katika uwepo, changamoto hizo zikatufanya tuichukie labda huduma, changamoto hizo zikafanya tuchukie watumishi wa Mungu, changamoto hizo zikatufanya tutoke ambapo tulikuwa tunalelewa labda kiroho. Hakuna jawabu jingine zaidi ya kuwa na Yesu. Ndio maana wanafunzi wake wanasema, Yesu anawauliza, na nyinyi mnataka kuondoka? Wanafunzi wanajibu, tutoke kwako twende kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tunatoka kwa Yesu twende kwa nani? Wengi tulijaribu kutoka, lakini nini tulichokipata? Na wengine nafikiri wamerudi. Tutoke kwa Yesu twende kwa nani? Ulinzi, furaha, amani, uponyaji, utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Si majumba unayoyaona au magari. Kuna utajiri kulizika kuwa na furaha moyoni. Kuna watu wana magari, wana majumba, lakini hawana furaha, hawana amani. Tunapata mambo mazito, lakini jinsi tunavyoyatatua sio kama wao wanavyoyatatua, kwa sababu tunaye nani? Tunaye Yesu. Yeye ni yote katika yote, yeye ni jibu. Hakuna jina jingine chini ya jua litupasalo kuokolewa kwao. Hatuna jina jingine ambalo tunapaswa kuomba na kujibiwa. Anasema ombeni kwa jina langu na nyinyi mtapewa. Kwa nini tunakata tamaa? Tumepewa kila kitu. Tumepewa kila kitu. Sharti ni sisi kujua ni nini tulichopewa. Inakuwa ni kama kuna mfano mmoja nafikiri watumishi wanapendaga kuutumia, kwamba baba alikuwa ana harusi ambayo alitoa zawadi ya cheki akaweka kwenye Biblia, Biblia akawapa watoto wake. Lakini kilichokuja kutokea ni nini? Waliona wanalalamika kwamba baba ni tajiri mkubwa sana, ni bilionea, ila kwenye harusi katoa Biblia. Lakini ndani ya Biblia kulikuwa na cheki ambayo ilikuwa na mamilioni ya hela. Walikuja kukaa muda, kwa sababu hawagusi ile Biblia. Wangekuwa wanafunua Biblia na kusoma, wangeikuta cheki ndani. Kuja kufunua Biblia inakuta cheki ilisha expire, ule muda umeshapita.
Bwana Yesu asifiwe. Hilo linakujaje? Ndio sisi. Kuna kitu tumepewa ambacho kuna kitu kimefichwa ndani, lakini ni jukumu letu sisi kufunua, kujua nini kilichoko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kuna nguvu inayotenda kazi imo ndani yetu. Je, tunaitumiaje nguvu hiyo? Tunapigwa na majaribu kila siku, tunasema shetani amejiinua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukumbuke sisi ni juu ya hizo falme na mamlaka. Lakini inawezekana hatujui, ni kwamba tulikaa na Biblia, cheki ilikuwemo ndani, hatukuweza kuitoa kwa sababu hatuna tabia ya kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Somo linasema kwa nini kukata tamaa wala kuvunjika moyo? Usikate tamaa wala kuvunjika moyo. Ulinzi tulionao ni mkubwa zaidi hata ya SMG au AK47. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ni silaha ambazo zina nguvu na nini, lakini kuna ulinzi tulionao ni mkubwa. Tuna utajiri tulionao ni mkubwa. Lakini jukumu la kwetu sisi ni kurudi chini na kunyenyekea. Kwa sababu moja, sisi tunatakaga majibu tunayoyapanga sisi, na yale majibu yasipotokea tunahuzunika mioyo, tunapata hofu, tunakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia hata watumishi wa Mungu wapo wanaanguka. Sababu ni nini? Kuna hali ya ubinadamu ipo inatuzunguka, lakini bado tunatakiwa kwamba kama tulizaliwa mara ya pili, kuna kitu lazima kife, kingine kifufuke. Bwana Yesu asifiwe. Ile hali iliyokuwa inatutawala zamani, kushindwa kufanya yale yaliyo mema, kuyaamua yale ambayo Mungu yanampendeza, ili tuishi katika uwepo wake, ni ule mwili wa dhambi. Tunabatizwa kwa njia ya Roho Mtakatifu na maji, lakini tunauvua mwili ule na kuvaa mwili mpya. Tunauvua mwili wa kale kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kushiriki kufa na kufufuka kwake Yesu msalabani. Ina maana kuna kitu kinakufa. Yesu anasema punje ya ngano au isipoanguka na kufa haiwezi kuzaa. Tunapata maana gani? Ni punje gani ambayo inatakiwa ianguke ife? Nafikiri hata maisha ya kawaida yanayotuzunguka na kututawala, sisi ni mashahidi. Unaweza ukasema nataka kufanya biashara, lakini kama nidhamu ya fedha haijafa, yani ile labda inatakiwa ifufuke nidhamu ya fedha, ife ile nidhamu ya ufujaji wa fedha, utafanya biashara. Lakini ukisema hakuna stage, uende stage nyingine, usipoua kile cha kwanza kilichokuwa kinaweza kukushikilia usiende stage nyingine. Na mojawapo ndio hiyo ambayo inayotengeneza hofu. Unakuwa na hofu, mwisho wake unaona jambo hili halina maana, jambo hili halina majibu. Unaweza ukasema CGRA hakunaga majibu. Kuna usemi mimi nausikia, nilikuwa naonaga sana mwanzo mwanzo zamani, wanasema ndoa za hapa Divine hazidumu. Tunawakumbuka wana wa Israeli, tuseme Wayahudi, wakati Yesu anafundisha, walipokula mikate na samaki, ina maana walikuwa wanahangaika kumtafuta sana Yesu kwa sababu ya samaki na mikate. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu tujifunze hapo, ni kwamba kwa sababu walipoenda kusikiliza neno la Mungu walipata kitu. Kwa hiyo siku zote ni kama sisi tunakuwa hapa, labda Yesu yuko labda Manzese, ni kuulizana leo yuko wapi? Kwa sababu tunaamini kwamba kutakuwa na mikate na samaki, kutakuwa na pilau na nyama, kutakuwa na hivi. Ni kama tunafananisha sasa na hayo maneno ambayo yanasemwa kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa hapa hayadumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli hayadumu, kwa sababu kama tunaamini ndoa ilianzishwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Aliumba mtu mke na mtu mume.
Anasema na wao watafanyika kuwa mwili. Sasa tunajiuliza, ina maana huyu anayeongea hivyo anamfanya Mungu kuwa muongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama Roho, Warumi 8:15 anasema kwa kuwa hakumpokea roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Roho ile ndio inayotuhakikishia sisi kuwa sisi ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anayekataa kwamba sisi sio wana wa Mungu? Au ni nani anasema yeye sio mtoto wa Mungu? Okay. Kama sisi ni watoto wa Mungu, tunajipima kwa sababu kile kilichoko ndani ndio kinatoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Tunamdhihirishaje huyo Mungu wetu? Kwa sababu kama anadhihirika kupitia sisi, tunamdhihirisha kupitia kati yetu. Anadhihirikaje huyo Mungu wetu? Jinsi tulivyo na ndivyo huyo Mungu nayemwamini ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni Mungu ambaye ni Jehova Shama Rafa, Jehova Nisi, Thabaosi Jaile, Jehova Elohini, Jehova ni jina lake mtakatifu, anayeketi mahali pa sifa, tujiangalie na sisi. Kuna mtu akikuangalia anaamini huyu ndio Mungu wake alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio Mungu wake alivyo. Anasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo. Nia hiyo ni nia gani? Yesu anatuletea Injili ambayo tunasema ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Anafanya nini katika maisha yake? Alikaaje? Alikuwaje? Ametembeaje? Tunajifunza nini sisi tukiwa wanafunzi wa Yesu ambao ni watoto wa Mungu, yeye akiwa mzaliwa wa kwanza kati ya wazaliwa wengi? Ina maana sisi ni wana wa Mungu kama yeye Yesu alivyo. Swali la kujiuliza, anadhihirikaje huyu Mungu? Anadhihirikaje huyu Yesu ambao sisi tunasema ni wanafunzi wa Yesu? Maisha yetu yana reflect huyu Yesu ambaye tunamtangaza. Maisha yetu yana reflect kwa sababu sisi ni image, ni mfano wa Mungu. Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunasema ni watoto wa Mungu, lakini hata mtu mwingine avutike kuja na ajue kabisa kweli huyu Mungu ni wa thamani, huyu Mungu ni wa ajabu, huyu Mungu anatisha, huyu Mungu ni wa pekee, matendo yake ni ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu wapendwa, tunaishi katika nyakati ambazo ni ngumu. Tunaishi, hebu tufikirie, tukumbuke. Yesu analia, anatoa machozi ya damu. Anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo, bali mapenzi yako yafanye nini? Yatimizwe. Anakwenda anakufa kifo cha msalaba cha aibu. Anakaa msalabani, ana uchi. Tusikilize anasemaje. Anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, na mimi na Baba nitafanya makao ndani yenu. Tufanye tafakari, tusiishie kushangilia, tusiishie kuruka. Haya mambo yana mwisho, haya mambo yanapita. Hii miili inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Hii miili inaisha. Kuna wakati utatamani uruke ushangilie, huwezi. Uko na fimbo. Huu ni wakati wa kutumika kwa Bwana. Huu ni wakati wa kumdhihirisha huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakata tamaa kwa nini? Hofu inatoka wapi? Kwa sababu kama Roho wa Mungu anafanya kazi ndani yetu, tunakuwaje waoga? Tunashindwaje kuifanya kazi ya Bwana? Tunashindwaje kumdhihirisha Mungu anaishi ndani yetu? Bwana Yesu asifiwe.
Hatuna namna. Kama tuliamua kuingia humu na kumtumikia Mungu, tumtumikie Mungu kwa roho na kweli. Hakuna aliyejiachia wazi mbele za Mungu, hakuna aliyenyenyekea chini ya Mungu akabaki kama alivyo. Tukisoma Yeremia nafikiri 17:1-6, anasema, anaongelea mfinyanzi kwamba nenda uangalie kwa yule mfinyanzi nini kinatokea. Kuna vyombo vinavunjika, anarudi anakifinyanga tena jinsi apendavyo yeye. Anasema yeye ndivyo alivyo, anatufinyanga jinsi apendavyo yeye. Lakini ni kukubali kutii, kuwa chini ya Mungu, chini ya maongozo ya Mungu. Lakini tukumbuke tunalelewa na viongozi wa kiroho, tunalelewa na baba zetu wa kiroho. Unaweza usisikie sauti ya Mungu kwamba atasema kama alivyosema na Musa, lakini kuna kauli au kuna maneno yatakayotoka kwa viongozi watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu anasema ni upanga, linakata kuwili, linachoma. Ni kwamba tunapotafakari kuwe na kitu kinachogusa ndani ya nafsi zetu. Turudi nyuma tuangalie ni wapi tunamkosea Mungu, ni wapi tunapoanguka, ni wapi Mungu anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Hajibu kwa sisi wakati tunaotaka, anajibu kwa wakati wake. Na angalia sana, lolote linaloweza kuja kabla wakati wa Mungu halidumu, lakini wakati wa Mungu ndio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya mambo mangapi yanaharibika? Tunafanya vitu vingapi vinapotea? Tunakuwa hatuna kibali machoni pa watu. Nafikiri sikumbuki ni mstari gani, Zaburi, Daudi anasema maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako Mungu wangu. Kwa sababu naamini tunapokuwa na kibali mbele za Mungu hakuna kitu chochote cha kuweza kutupinga. Lakini kama hatuna kibali mbele za Mungu ni ngumu sana. Utatumia nguvu kubwa sana ya kibinadamu ili kufanikisha jambo ambalo lilikuwa ni rahisi tu. Bwana Yesu asifiwe. Somo ni kuzidi kutiana moyo, kuto kukata tamaa wala kuvunjika moyo. Tuna ndugu zetu, tuna jamaa wanaotuzunguka, tuna watu wanaoishi. Angalia sana, kama anasema tazama, yoyote anayekuwemo ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Unaweza ukarudishiwa historia yako ya nyuma. Wewe utatuambia nini bwana? Wewe si ulikuwa jambazi? Eh? Wewe neno gani la Mungu litatoka kwako? Eh? Ni kurudishwa kwenye yale mabovu yao Mungu hayaangalii, wakati Mungu anaangalia leo yako. Umetengeneza, umekiri kwa Bwana, umeishi maisha ambayo ni mengine, sio yale ya mwanzo. Lakini tukumbuke, ili tuweze kufanya jambo lolote ambalo litaweza kumpendeza Mungu, tusiipende dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Sio kwamba tusiipende dunia, tusiishi kufanya yale yaliyoko duniani. Hapana. Kuna mambo yanaweza katufanya tukatanguliza sana mambo ambayo ni ya kidunia, hayana msingi wowote katika ule uwepo wa kimungu, yani yanatuondolea sisi uwepo wa kimungu. Moja ya vitu vikubwa tuangalie sana ili usimame katika imani. Inawezekana ni ndugu, ni baba, ni mama, ni mtu yoyote. Yesu anasema sikuja kuleta amani, nimekuja kuleta nini? Upanga. Kwa nini upanga? Anasema ndugu, kuna kutengwa. Unajua unaposimama kumwamini Mungu na kumwabudu katika roho na kweli, hauwezi ukaenenda na upande mwingine wa pili. Lazima utaonekana ni tofauti Lazima utaonekana kuna kutengwa. Sasa kama sisi tunaamini kwamba rafiki wa kwanza ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini rafiki wa kwanza ni nani? Ni Yesu. Rafiki wa kwanza ni Yesu. Hata mume anaweza akakusaliti, hata baba anaweza akakusaliti, hata ndugu wanaweza wakakusaliti. Kwani iweje tunaona leo kuna watu wanawatoa ndagu ndugu zao? Rafiki wa kwanza ni nani? Ni Yesu. Katika maisha yetu, katika kazi zetu, wa kwanza sisi kumwangalia ni Yesu. Anasema ni kama Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba kule jangwani, vivyo hivyo mwana wa Mungu hana budi kufanya nini? Kuinuliwa, ili kila atakayemtazama apone, aokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna jinsi nyingine. Mungu ni mwaminifu. Tunakosea, tunaongea maneno ambayo ni kinyume, lakini bado Mungu ni wa baraka, bado Mungu ni wa rehema. Anatufunulia mengine ambayo hatustahili, lakini bado anaendelea kutupa na anatusamehe, kwa sababu tukumbuke kwamba sisi ni wana wa Mungu, sisi ni watoto. Tunapokosea tunarudi tukiomba msamaha. Mungu ni mwaminifu, hakumbuki yale ya jana. Lakini binadamu anasema nimekusamehe, lakini sitosahau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunakata tamaa? Kwa nini tunavunjika moyo? Tusiangalie sana hivi vilivyoko nje. Tumwangalie huyo Yesu ambaye yuko ndani yetu tuliyempokea. Hata jirani yako akisimama akasema nini, haijalishi. Acha aendelee. Acha aendelee. Kwa sababu mimi naamini katika misingi ya imani, kama unaabudu katika roho na kweli, lazima kuna changamoto ziinuke. Lakini ukijiona huko shwari, weka alama ya kuuliza. Anasema hakuja kuleta amani, ameleta upanga. Yaani kuna vitu vitagawanyika, kuna vitu vitaonekana. Na sisi ambao tunaamini Yesu ni Bwana na Mwokozi, tunaamini uweza na nguvu ile mamlaka iliyowekwa ndani yetu, tunakuwa tuko katikati yao, lakini hatuhesabiki. Ni kwamba tupo nao, tunaishi nao kila siku, lakini inaweza kuwa si miongoni mwao. Hatuwezi kutenda yale ambao wao wanataka sisi twende. Bwana Yesu asifiwe.